Mtaniwia radhi mnaofuatilia sana klipu zangu, mimi si muumini wa walalamikaji, mimi si muumini wa shahada zinazalishwa nyingi kila mwaka, maelfu ya shahada wanakuja mtaani. Zile shahada zinakuwa hazina uwezo wa kumaliza changamoto zinazotukabili katika taifa letu. Kuna taifa moja niliwahi kwenda la Wamanga, mimi napenda sana kutembelea taifa za Wamanga. Maskini ya Mungu wana vitu viwili tu, wana gesi, wana mafuta, lakini unaona raha kutembea kwenye barabara zao, kwenye miji yao. Lakini Afrika tuna kila kitu. Ukizungumza tu watu wanakutafutia namna ya kukudhuru, kwa sababu hatujaelimika. Waafrika wengi wamesoma lakini hawajaelimika. Kwa dhamira yangu ni kukataa utumwa wa kifikra, utumwa aina yoyote ile. Unaweza ukajiona wewe uko huru. Kuna kijana aliandika kitabu anasema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Ukisoma kitabu kile kuna history nyingi za maelezo ya mapinduzi ya Zanzibar na nini, lakini unaona kabisa kuwa tunazalisha kisicholeta tija ya kutosha. Hatimaye sasa inajengeka makundi mawili, moja linalalamika, moja linalalamikiwa. Hamwezi kutoka kama mna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ombi langu tusiwe walalamikaji. Ombi langu tuzingatie tunachoambiwa. Kuna dada mmoja shangazi, maana nisimwite dada, mtu mzima kidogo, kaja kutoka Kibondo. Ana miaka 10. Nimemuuliza swali moja tu, ananiambia hajui. Miaka 10 hajui historia ya afya yake. Miaka 10. Yeye unaendelea vizuri, anamshukuru Mungu, anakwenda zake. Unaendelea vizuri, anamshukuru Mungu. Huwezi kumwambia zaidi, kwa sababu ni mtu mzima. Kikubwa ni kuzingatia. Na ananisikitisha zaidi, ananiambia mimi nimeelekezwa nakunywa juice kila siku. Haiwezekani. Hapana, mtafute Msigwa. Najua Msigwa kupatikana ni tabu kwenye simu, lakini taratibu utakutana naye, mtazungumza. Kuna mtu nitakutana naye Kahama, Mungu akipenda, Shinyanga, Mungu akipenda, tumeidiana. Nitamueleza unapoelekezwa kitu, ndio maana nasema lazima una kipimo. Kikombe cha kwanza hujapata negative, nipigie simu, nitumie kipimo. Sio unasubiri umemaliza dawa unasema mimi sijafanikiwa. Haiwezekani. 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 Na tunatumia gharama, tunatumia muda mwingi kutafakari. Ingelikuwa mke wangu ana dhamira ya kuniacha angenipa talaka, kwa sababu muda mwingi sina nafasi kutokana na changamoto. Maana unasikia simu kutoka Zambia, unasikia simu kutoka Malawi, unasikia simu kutoka wapi, watu wageni wamekujia. Mimi hakuna nchi, mimi kuna nchi moja nimeenda Kiarabu nikajua hapa nitapumzika. No. Walivyojua tu T.R. Msigwa yupo, kulikuwa kuna wageni kuanzia saa 1 asubuhi, wenyewe wanaita saa 7 hadi saa 6 usiku. Kwa na ukopa kwenda nchi yote, kwa sababu unajua nikienda sintopata nafasi ya kupumzika. Ndiyo majaliwa yangu, Mungu kanijalia kitu cha namna hiyo. Lakini nachotaka kusema katika nukta hii ni uadilifu, yani umakini. Kwa maana hiyo umakini. Utaratibu nilouleta kwa kuondoa mstari mmoja, na nimeandika namba 5, nitakutana naye na natumia gharama yangu. Mimi natumia private, situmii gharama yangu. Nitakwenda Kibondo. Kibondo kutoka Kigoma mjini mpaka Kibondo watu wanajua ni zaidi ya masaa 4 5.